Sports Club. Lakini kumekuwa na utamaduni mpya wa matumizi ya torch, kitaalamu inaitwa laser. Sisi kama Simba Sports Club hatubariki, haturuhusu, hatupendezwi na matumizi ya torch aina ya laser, torch zenye mwanga zile. Kama Simba, msimamo wetu kama taasisi, msimamo wetu kama klabu, hatutaki kuziona, hatuzipendi, hazitufurahishi kama klabu. Na kwa kuendelea kuzitumia hizo, maana yake ni kwamba tunaiweka klabu yetu kwenye hatari ya kuja kutozwa faini hapo baadaye. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba, tuachane na utamaduni huo. Haujawahi kuwa utamaduni wetu, haujawahi kutusaidia huo utamaduni. Tuwaachie wengine utamaduni wao huo, inawezekana unawasaidia, lakini kwa Simba Sports Club hiyo sio utamaduni wetu. Sisi tuna utamaduni wetu na utamaduni wetu ni uungwana. Mechi iliyopita dhidi ya Gendarmerie, licha kukataza, lakini bado kuna watu walijitokeza. Tuwaombe sana mashabiki wa Simba, tuko chini ya miguu yenu, tuachane na utamaduni huo. Badala yake tunaruhusu na tunasapoti na tunawaomba tochi zile za kawaida ambazo hazina madhara, ambazo hazina mionzi, ambazo hazimfikii mchezaji wa timu pinzani ama mchezaji wetu na kumwathiri ama kumdistabu. Tochi za timu zile tunaruhusu sana, na timu ikishaingia uwanjani, tukishamaliza pilika pilika za kunyanyua bendera pamoja na skafu, tutasimama wote na kuwasha tochi zetu. Hilo muhimu kuzingatia. Tutasimama wote na kuwasha tochi zetu. Uwanja mzima wa Benjamin Mkapa utapendezeshwa na tochi ambazo tutakuwa tumeziwasha. Kwa hiyo usiache kuchaji simu yako, jaza simu yako chaji ya kutosha, njoo nayo kwa Benjamin Mkapa, tutawasha tochi kwa pamoja, afu uwanja utakuwa unameremeta namna hii. Ukiachilia mbali hiyo, lakini pia tunaruhusu na tunasapoti, na hii tunataka ije kwa wingi. Yale mafashfash kitaalamu yanaitwa fireworks, mafashfash mekundu yale tuje nayo kwa wingi sana, yale tuje nayo kwa wingi sana. Tunataka tugeuze ule uwanja wote huo mwekundu siku hiyo. Baada muda tutaambiana na muda gani tutawasha yale ma fireworks. Yale hayana madhara, CAF anabariki, FIFA anabariki, tunayawasha yale. Tukishawasha ule uwanja mzima una meremeta namna hii, inakuwa ni nyekundu tupu. Anapagawa Orlando, tunamfanya vibaya. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafahamu hizi wapi zinapatikana, wajitahidi kununua kwa wingi. Kila shabiki wa Simba ikiwezekana kwa vikundi ama kwa mtu mmoja mmoja aje nazo hizi, tuje tupendezeshe uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Kwenye kumalizia, nitoe kidogo ufafanuzi.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.